Kabisa naomba niiweke sawa hii, tofauti na watu wanavyofikiria. Kwa Tunda nafikiri always watu huwa wanamshutumu kwamba ana ujauzito, na huu sio ujauzito wa kwanza kuambiwa ana ujauzito. Na yule nimetoka kuimba kwa sasa kuongea kwa nguvu.
Atakusikia, ongeza sauti kidogo.
Okay, poa. Sogeza kwa karibu zote. Jambo la muhimu.
Jambo la msingi la muhimu sana.
Umenielewa? Ninachokiongea mimi ndo naongea kitu sahihi. Naomba tuelewane wote. Mwanamke wa watu hana mimba, wala sio mjamzito. Yule anapenda kula sana na kushiba. Ni mtu fulani ambaye anapenda sana kutoka out kwenda kwenye dina na nini. Kwa hiyo ana tumbo fulani hivi hata yeye mwenyewe kwenye mtandao wake anaomba watu wamsaidie dawa za kupunguza tumbo. Ile sio tumbo la mimba, sio kama mtu akiwa na tumbo.
Sio matangazo yale anafanya.
No. Kuna muda fulani anafanya matangazo. Sometimes anafanya matangazo, anampa hela. Sio hela kawaida, anampa hela. Na pia amesha post akasema anaomba mtu ambaye anajua dawa ya kupunguza nini? Kupunguza tumbo. Anakula sana. Tunda anakula sana, anapenda sana kula kila kitu atakachokuta yeye, kama sio tango, chumvi, karoti, pilipili, yeye vyote huwa anakula. Kwa hiyo nyewe mnamshutumu tu kwamba sababu eti ana tumbo basi ndio kila mtu ana mimba. Ana bado mimba. Ya bado kwa yeye kwa
Okay, before hujaendelea, kuna clip ilionekana kwenye Instagram imepostiwa na alikuwa anazungumza.
alikuwa na shoot pale.
Alikuwa shoot nini?
Ana shoot series ambayo inakuja nafikiri ana
Kupitia simu yake.
Kuna clip ambayo aliposti Aristotle anasema kwamba baba kijacho, baba wawili.
kwa hiyo Aristotle alikosea, Aristotle alishindwa kuita Whozu, anaita Yuzo.
Watu wakawa wanaunganisha dot. Eh?
Kwa hiyo yule sio mimi, alikuwa anamuita Yuzo, sio mimi.
Wewe ndio ulikuwa unaonekana kwenye clip na Aristotle akawa anasema kwamba baba kijacho, baba mapacha. Watu wakawa wanaunganisha dot kuhusiana na hiyo tukio.
Labda anawish nikija anawish kwa sababu sura sinajiuza. Kwa hiyo ndio maana anawish labda ikitokea mbeleni labda nipate mapacha, ni kitu cha kumuomba Mungu pia. Lakini kutokana na kinachoendelea kwamba wanaposema kwamba mwanamke ni I mean Tunda ni mjamzito sio mjamzito, kwa kweli niweke wazi leo kwenye vyombo vya habari, mimi kama Whozu underscore, mimi kama Whozu Lingo Too Much Money Kid, sio mjamzito bado.
Okay, sawa. Anyway.
Vipi kuhusiana na mahusiano yenu, bado yanaendelea au tayari tusha break up?
Yapo kama yapo.
Kwa nini?
Tushaamua hivyo yani. Kwa hiyo utaona, wewe utakapotuona tupo si tupo. Ukiona hatupo ujue hatupo.
Nataka nifahamu issue za duka zimekuwaje mzee mwenzangu?
Alishasema Fred, alishasema Fred Vunjabei kwamba sisi tunagombana sana. Ikifika mara 90 ndo tunaachana. Kwa hiyo iko kwenye 52 sasa hivi.
Sio kwamba mnaachana, ile inakuwa ngumu kwa Whozu kumwacha Tunda.
Hamna, tunaachana sana sisi, hujui. Sema si Wanyamwezi. Kiachana kidogo tu Wanyamwezi. Tunakumbukana, tunatafutana.
Tuzungumzie issue za duka Tunda. Whozu. Imekuwaje? Maanake tunaona ulikuja kwa spidi sana na Whozu Empire, lakini mwisho wa siku tunaona imekuwa kimya.
Swali lako liko wapi hapo?
Nauliza duka limekuwaje?
Aha, swala la duka. Duka tumefunga kwa sasa kwa muda kidogo kwa sababu pale nilipokuwa nimeweka frame ya duka pamebomolewa kama unaona, pamejengwa frame nyingine tofauti. Nafikiri kama frame mbili au frame ngapi ambazo walipokuwa wamebomoa, alipokuwa amenipa notice ya kuhama nilihama. Kwa sasa hivi natafuta sehemu nyingine. Either nitarudi kwenye duka la nguo hivyo hivyo au naweza nikabadilisha kitu. Yeah, kwa hiyo nilifunga kutokana na nilipewa notice ya kuhama pale. Na ile ilikuwa ni sehemu yangu nzuri sana ya kufanya biashara. Kwa hiyo ilinichukua muda kutafuta tena frame nyingine kuanza upya na nini. Kwa hiyo inabidi nijipange, nikianza nimeanza upya. Kama ilikuwa ni frame moja, inabidi ziwe frame tatu. Yeah.
Okay, Whozu, la mwisho ila pa, sorry. By the way, wewe ni msanii. Baba Levo same time pia ni msanii. Fred Vunjabei ni by the way ni CEO wa Too Much Money, au sio?
Yeah.
Labda kuna chochote ambacho unaweza kugusia kuhusiana na post ya Baba Levo ambayo amepost kama anamdhihaki Fred Vunjabei?
Baba Levo sijajua amemaanisha nini, sijamuelewa kwa sababu wale ukiachia mbali mambo yanayoendelea kwa mtandao, wale ni washikaji sana, ni watu fulani wa karibu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sijui nini kinachoendelea kwa wao, yeye kuposti kuandika vile. Kwa hiyo mpaka nikifuatilia nitajua labda kuna ugomvi au ameamua au ni kiki. I don't know bro. Ninajua wale ni washikaji.
Bado wewe hujamcheki Fred Vunjabei kumuuliza kitu chochote labda?
Ala, siwezi nikamuuliza kitu cha kawaida. Mimi nataka nimuulize kwamba natakiwa nitoe video, natakiwa nifanye nini, natakiwa EP yangu inakuja, natakiwa tufanye. Sasa nataka kumuuliza mambo ya tena kwenye mtandao. Eti nimeona umepostiwa na nani, sio na Kerima Story, sio na Wasafi, sio na watu. No, yeye anaona. Kwa hiyo mimi mwenyewe naona, kwa nini nitamuuliza kwa wakati wangu. Tukiwa tunapiga story na nimeona Baba Levo amekuposti, kaandika 1 2 3, nini kinaendelea? Yeye ndo ananiambia hamna, yule mshikaji, bwana unajua mambo yake ya utani. Au ananiambia bana kuna kitu fulani kinaendelea. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo inaweza kuna kitu kinaendelea au hakuna kitu kinachoendelea. Au kaamua naye kuchangamka Baba Levo, unajua ni mtu fulani wa kujiongeza.
Kama kapoa fulani.
Ila Fred hana noma. Fred hata ukimtukana ukimwambia chochote yeye hana noma. Ni mtu fulani yuko cool tu. Yupo cool tu, hana noma. Kwa hiyo mambo ya mitandao tuache kwenye mitandao kama yalivyo. Baba Levo ataandika leo hivi, haina shida, kesho kile ataandika vingine atamsifia au Au ananiandika hata mimi. Kwa hiyo yani haina shida, ni mambo ya mitandao tu, tuyapokee na tuyaache kama yalivyo. Yasituteke sana kwenye akili zetu.
Sawa, tofauti yako wewe na Hamisa zimeishia wapi? Na tatizo lilikuwa ni nini wewe na Hamisa?
Sina cha kusema kuhusiana na hilo.
Why Whozu?
Naomba swali.
Ah, zungumza hilo kwanza.
Una swali una mimi niondoke zangu?
Una swali kapumzike mzee wangu.
Sawa, nashukuru. Niongee mara ngapi tena? Sipendi mnavyosema hivi. Niongee tena? Eh? Hamjanielewa au?
Labda hajakusikia Mchaga.
Mimi naomba nikuvue na
Yes, nyinyi mnataka kujua nini?
Mimi naomba nikuvue na t-shirt.
Mnataka kujua nini?
Naomba nikuvue na t-shirt kwa namna hii.
Kwamba nataka kufahamu nini?
Nasikia.
Sasa mimi na mimba?
Nasikia.
Nani? Hana, si nimesema mimi. Kama kamtafuteni mwenye mimba mwingine ambaye sio mimi, labda na mtu aongee. Maana mimi naongea ukweli, mtaka kuna mnanikwaza sasa. Mnanikwaza.
Tunashukuru kwa time yako.
Ah, usishukuru na mnanikwaza. Mimi naongea ukweli, ndio mnakataa ukweli. Mnataka niongee uongo? Ah, mnataka niongee uongo?
Kuna swali natamani kuuliza ila najua Nitakuwa na pressure.
Uliza. Uliza.
Nitakuwa na pressure. Naomba niishie hapa hapa jamani.
Wewe si unajiamini?
Tumwache atakufa.
Uliza. Msiniulize siku nyingine tena kuhusiana na swala la mambo ya ujauzito. Mtu sio mjamzito, nimemwambia anakula chakula kuliko maelezo. Kwa siku anakula chakula cha 30,000. Natoa 30,000 kila siku.
Kwa nini usimaintain kwamba ukamwambia kwamba
Mimi natoa shilingi 30,000 kila siku, anakula chakula yule mtoto. Usimuone uzuri, uzuri unagharamikiwa ule. 30,000 hiyo ni mchana tu. Usiku wala hujajuza anakula nini, kuna kuna maji.
Peleke gym,
Ataenda gym akijisikia, kwani gym ndo nini? Kwani kuna kitambi uishi? Mwache awe na kitambi kifutuke huko kiwe kiembele. Mzuri ni mzuri tu. Na amenyoa hajasuka, mtamwambia nini?
Na kitafunio cha madaa alinikataa mimi ba akanikubali tu.
Je, nimepoa na maskaji tunalewa. Kakavuza kamenielewa. Kakaja fasta bila kuchelewa. Nyamwezi design nakosa hewa. Asa sijui nikagonge nini au nikagonge sijui nikagonge banana au nikagonge kozuna.
Asa sijui nikagonge nyangi.
Pwa pwa pwa.
Ngoja, ngoja, ngoja. Nataka nisikie. Pwa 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 pwa. Pwa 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 pwa.
Pwa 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 pwa. Pwa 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 pwa. Tunaruka twende.
Twende.
Yes,
Twende. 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 Twende.
Yes. Sema karibu siliwe saa 6 amevua chupa. Eti mimi sijawahi
Mbona nimeweka chupa?
Nimepata vumbi alikososo sekunde ya 5 chupa.
Usione nalewa, nimeshika, leo nimetupa.
Sema po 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 po. Po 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 po. Po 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 po. Po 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 po.
Asa waita katumwa Hennessy, hajafika imepasuka. Swala kubwa kachukulia jepesi, kakutana na vitasa.
Wewe mwingine pombe haziwezi,
kachanganya katapika. Kashiba kimembana kipesi, kuinama kachanika.
Po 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 po. Po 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 po. Po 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 po. Po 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 po.
Po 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 po.
Po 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 po. Po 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 po. Po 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 po. Shika.